Mtazamaji wa ITV, karibu kwenye Kumekucha Michezo. Bado tukiwa tumegubikwa na msiba mzito ambao umelikumba taifa wa wafanyakazi wa Azam Media watano ambao walifariki, roho zao ziendelee kulazwa mahali pema. Lakini sisi tunaendelea kuongelea michezo hapa, tunaendelea kufanya shughuli mbalimbali. Mimi naitwa Sebastian Koloa, niko naye Halidi Msabaha na tuko tayari kwa ajili ya kukuletea mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo kutokea ndani na nje ya nchi. Halidi Msabaha, habari za asubuhi?
Salama kabisa, kumekucha Seba.
Ni kweli kumekucha na lazima tuanze na michezo. Ukianza kimichezo kidogo, yeah, unachangamka na moja kwa ndio.
Unachangamka. Michezo ni afya.
Tuanze moja kwa moja kwenye riadha ambapo wanariadha wenye umri mdogo wanatarajiwa kushiriki kwenye mbio za kilomita 5 zitafanyika wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam mwezi ujao, lengo likiwa kuvumbua vipaji kwenye mbio hizo kwa ajili ya manufaa ya taifa hapo baadaye.
Lea tunawakaribisha sana vijana waweze kushiriki mashindano haya. Kusema ukweli, mimi kama kiongozi wa wachezaji Tanzania nimeamua kuwaleta pamoja sasa vijana na kuibua. Lengo langu kubwa ni kuibua vipaji ili tuweze kupata vijana ambao watashiriki Olimpiki mwaka 2024.
Tumejipanga kuboresha zaidi vijana kama vijana wa Kitanzania, maana tunajua vijana pasipokuwa na michezo itakuwa ni taifa ambalo litakuwa na kizazi kilichodumaa kiafya.
Na tunatamani vijana washiriki katika jambo hili, wajitokeze kwa wingi sana.
Kuna vijana ambao umeona wana vipaji lakini wamekuwa wamekosa mashindano kama haya.
Wapo. Kwa hiyo tunatamani washiriki siku hiyo ili waonyeshe vipaji vyao.
Haya, Msabaha, tunatakiwa kutengeneza mashindano kwa ajili ya vijana zaidi au tutafute namna ya kuwafundisha vijana zaidi ili tutengeneze kwanza taifa, ili tutengeneze vipaji vya baadaye?
Tukisema tuwafundishe hatuwezi kwenda moja kwa moja manyumbani tukafundisha kila mtu. Itakuwa gharama sana afu itakuwa ni process ndefu. Lakini tukiwa na mashindano pale pale kwenye mashindano, kwa sababu kukimbia haufundishwi sana. Kwenye kukimbia pale pale tukaona hawa wana uwezo, tukawachukua wachache, alafu tukawatenga, tukaanza kuwaandaa sasa kuwafundisha. Itakuwa ni vizuri kwanza kupunguza gharama, lakini mashindano pia yataonyesha kila mtu atafahamu alishindwa wapi.
Kwa hawa ambao wanachukuliwa na Ubungo tunataka tuwaamini kwamba wataendelezwa baadaye, yaani kwamba wale ambao watapatikana kama ni washindi ama watakaonekana kweli vipaji vyao vinaweza kuendelezwa, wataendelezwa.
Wataendelezwa baadaye.
Tunataka tuamini hivyo.
Wataendelea. Na kwa lengo la waandaaji wa mbio hizi wenyewe wanadai kwamba wanalenga Olympic 2024.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hii ya 2020 ya Japan hawaitarget kwa sababu bado ndo wanaanza kuchukua vile vipaji, wanavivumbua yani. Ili katika mwendelezo wa vile vipaji 2024 viwe tayari kutuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa.
Haya.
Mtazamaji wa ITV, Kumekucha Michezo, Khalid Msabaha na Sebastian Koloa tuko hapa tumekusanyia mengi yaliyojiri kimichezo. Tuelekee kwingineko ambapo michuano ya klabu bingwa ya taifa ya mchezo wa wavu ambayo imepangwa kufanyika Julai 23 hadi 27 mkoani Morogoro itatumika kuchagua timu ya taifa itakayoshiriki mashindano ya kufuzu michuano ya Olympic Tokyo Japan 2020.
Nafasi mikoa kwa timu nne nne ambazo zinaweza kuwa zime qualify kwenye mikoa yao kuja kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa upande wa wanaume na wanawake. Kwa hivyo Morogoro kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 mwezi huu kutakuwa na shindano kubwa kabisa pale Bwalo, na takribani viwanja mpaka vitatu vinaandaliwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini shindano litakuwa zuri, na ukijua volleyball imekuwa mikoa yote inajiandaa vizuri, na hivi sasa tuna uhakika shindano litakuwa la nguvu.
Haya, baada ya taarifa hiyo sasa tuelekee katika soka sasa.
Ndio, tuelekee huko mkoani Morogoro ambako klabu ya Yanga wachezaji wameshaanza kuwasili kambini kwa ajili ya kuelekea msimu ujao, huku uongozi ukisema kwamba unamtarajia kocha Mwinyi Zahera muda wowote kuanzia sasa.
Taraji mwalimu atafika wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu pia bado kwenye majukumu ya taifa, lakini tuna imani ataungana na kikosi muda si mrefu. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye eneo hilo kwamba tayari sasa tunaanza matayarisho kwa ajili ya msimu mpya.
Na vipi kuhusiana na wachezaji ambao mmewaacha ni akina nani? Kamusoko pia anatajwa yupo ambaye mmemwacha.
Hatuwezi kutaja mchezaji mmoja mmoja, lakini orodha ya wachezaji ambao hawatatakuwa nao itatolewa muda si mrefu, kwa sababu mwalimu atakuwa ameshafika kutoka Egypt. Lakini kiujumla Ni lazima kwamba kuna wachezaji ambao watakuwa nje ya kikosi na wengine watakuwa wameingia kama ambavyo walitangazwa.
Kuna flaws nyingi sana kwenye soka letu. Kwa mfano, mimi sielewi kitendo cha kocha wa timu kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa nyingine. Yaani mimi ninavyojuaga waga kazi ya ukocha, ili u concentrate kwenye kitu unachokifanya, huwezi kuwa kocha wa klabu fulani alafu at the same time ukawa kocha wa timu ya taifa fulani.
Inawezekana, mbona kwa Mwinyi Zahera imewezekana?
Ndio nasema yani
Na kocha wake mkuu wa timu ya taifa pia.
kwa mataifa mengi hiki ni kitu ambacho si rafiki. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, Yanga wamefaidika na kutolewa kwa Kongo. Umeelewa eh? Kwamba Kongo wangeendelea mpaka siku ya finali, maana wasingemuona kocha hapa kama wanavyosema sasa hivi wakati wowote kutokea sasa. Lakini pia focus yake iko wapi sasa? Yaani kwa mfano tuseme katika mwezi wa 7 focus yake ilikuwa kwenye pre-season na ninatafuta wachezaji wa aina gani kwa ajili ya Yanga, au focus yake ilikuwa timu yangu ya taifa inaenda wapi? Sijui umenielewa?
Ya, yani hiyo ni tunasema ni win-win situation, yani si tusemeje, yani kwamba atakapoharibikiwa mmoja mwingine ndo anafaidika kama ulivyosema. Kongo kama hivi ametolewa kwenye michuano ya AFCON, Yanga ndo atafaidika, wanategemea kumpata mwalimu wakati wowote.
Lakini akiwa na akili ipi? Yaani bado yani maana yangu ni kwamba akiwa bado confused na kutolewa kwa Kongo au akiwa yuko tayari sasa kurejea kwamba sasa Yanga, na ndio maana Yanga sasa flow ya pili inayosema, ndio maana Yanga wanasema muda wote kutoka sasa.
Akiwa bado confused.
Kwa sababu katika hali ya kawaida huwaga tunapata taarifa ya pre-season inaanza tarehe fulani, kocha anafika tarehe fulani. Sasa huwezi kusema hivyo, huwezi kusema uhakika kwamba atafika lini, wachezaji tutawataja lini, kama kocha wenyewe huna uhakika.
Aanze programu yake mapema.
Kwa sababu anaweza akasema mimi bwana niliomba ruhusa mpaka AFCON itakapoisha. Utamkatalia vipi?
Nafikiri huwezi ukaajiliwa huku na huku. Nafikiri kwenye timu ya taifa kule hajaajiliwa.
Unakuwa part time.
Huku kwenye klabu atakuwa ameajiliwa kwa sababu ameshapewa mkataba mwingine, sio? Katika klabu ya Yanga atakuwa ndo ana mkataba ameajiliwa. Kule kwenye timu ya taifa anapiga part time kwa sababu ni kocha msaidizi. Umeona? Kwa sababu naona asilimia kubwa makocha wasaidizi hawapewi ile mikataba ya kudumu kama makocha wakuu. Lakini huku kwenye upande wa klabu nafikiri itakuja kuchelewesha, atakuja kuanza program mwishoni. Sasa sijui imani yake, kwa imani ya uongozi wa klabu kwa mwalimu ikoje, na yeye mwalimu uwezo wake ukoje, ndio hapo vinaenda kubainika katika kile ambacho anaenda kukiimplement kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hivyo sidhani kama kuna tatizo sana, lakini ndio hivyo kama ulivyosema, kuchelewa pia kwenye pre-season inawezekana tatizo.
Ni sawa kabisa.
Lakini kutolewa kule mapema inawezekana huku, inawezekana Kongo wanapata maadui zao huku huku, wanashangilia Kongo watolewe. Kwamba watolewe tu kocha wetu arejee.
Wanatamani Kongo watolewe. Ndio.
Lakini pia naiangalia kwa engo ya kocha kupumzika. Unajua kuna ile pre-season, yani muda ule ambao kabla ya kuanza maandalizi ya msimu mpya, pia mwalimu anahitaji kupumzika kama wachezaji wanavyohitaji kupumzika, unajua.
Ni kweli.
Lakini mwalimu kipindi hiko amekitumia kuwa kambini timu ya taifa. Unakumbuka ligi wakati inaisha, yeye anaaga hapa, anaondoka siku hiyo hiyo anaenda kwenye kambi ya timu ya taifa. Kawa bize huko. Ametoka tena huko, anarudi huko anakuta maandalizi ya ligi yameanza.
Karudi hapa.
Kwa hiyo mwalimu naye anahitaji kupumzika.
Na kama alivyosema Dismas hapo, anasema kwamba tunamsubiri kutoka Egypt. Hasemi tunamsubiri kutoka Kongo. Yaani kwamba akitoka Egypt tunategemea akitoka Misri aje moja kwa moja, asiende Kongo kwanza nyumbani kupumzika.
Kutoka Misri huko aje kaanze majukumu yake ya kazi. Anaweza akaenda, lakini hawezi kukaa muda unaotosha kupumzika, kwa sababu huku pia ni waajiri wake, watakapomhitaji lazima aje. Unapohitajika lazima uje tu.
Ni sawa.
Bana, lakini tuachie Yanga wenyewe, inawezekana wanafahamu namna gani ya kumtreat kocha wao na kocha wao anafahamu namna gani ya kuitreat timu yake iweze kufanya vizuri licha ya changamoto hizo ambazo wanakutana nazo za kikazi. Tuelekee huko Dodoma ambapo kuelekea msimu mpya wa ligi daraja la kwanza, kocha Mbwana Makata ametambulishwa rasmi kuwa kocha wa timu hiyo kuifundisha msimu ujao wa ligi daraja la kwanza, akirithi mikoba ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira.
Akizungumza jijini hapa katika utambulisho huo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma ambao ndio wamiliki wa timu hiyo kwa sasa, Godwin Kunambi, amesema jiji lake limejipanga katika kuhakikisha kwamba timu hiyo inashiriki ligi kuu, hasa ukichukulia kwamba Dodoma ni makao makuu ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchakato huu wa kipindi cha mpito, wenzetu walitusaidia, kuna kamati ya usajili watazungumza baadaye katika kikao chetu cha kinavyoendelea. Kamati yetu ya usajili ya muda ya mpito iliweza kutafuta kocha.
Kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi hii kuweza kuifundisha timu ya Dodoma FC. Kwangu mimi ni heshima kubwa.
Lakini bado kwangu mimi ni kazi kubwa, kwa sababu Wanadodoma wanatarajia makubwa sana kutoka kwangu ili kufikia mafanikio ambayo yanataka.
Nao baadhi ya wadau wa soka hapa jijini walikuwa na haya ya kusema kuhusu ujio wa kocha huyo na timu hiyo kiujumla.
Mimi nikwambie mkurugenzi na mwenyekiti kwamba mchezo wa AFCON nimeiangalia tangu mwanzo mpaka mwisho na nimejifunza kitu nilipoangalia mchezo ule. Kwa hiyo kocha wetu una kazi kubwa.
Tumekuwa na mazoea mara nyingi timu yetu inapokwenda sasa katika mashindano ya hali ya juu, hapo ndipo tunaahidi zawadi. Ni zawadi nzuri, lakini kama zawadi tuna nia tuwekeze huku katika maandalizi.
Ni taarifa yake Shaban Tole kutoka huko Dodoma kuhusiana na utambulisho wa kocha Mbwana Makata kukifundisha kikosi cha Dodoma FC. Namkubali sana kocha huyu Seba. Ni kocha ambaye ana misimamo.
Hey.
Aliondoka Alliance kwa sababu alipangiwa kikosi
Safi kabisa.
na mmiliki wa timu.
Sasa sijajua hapa itakuwaje, maana nikiangalia naona kocha ametambulishwa wakati sahihi, lakini mahali ambapo sidhani kama ni sahihi, mbele ya madiwani na nani na nani, wale watu wa serikalini. Sidhani kama wale ni wadau wa soka,
Ni viongozi wa serikali
ni viongozi wa serikali. Lakini mimi nilikuwa natamani angetambulishwa mbele ya wadau ambao wa ule mkoa wa Dodoma wa soka, kama kuna viongozi wa mkoa wa soka, kama kuna viongozi wa wilaya mbalimbali, kama kuna viongozi wa timu mbalimbali labda ambazo zinahusika, kama kuna viongozi wa uwanja, yani nafikiri hao ndio watu ambao angetambulishwa pale.
wa soka.
Lakini sijui sasa timu za serikali zinaendaje, lakini
Lakini sasa ametambulishwa pale, uwepo wa waandishi wa habari ndio wanaifikisha huko kwenye public.
Watengeneze mazingira ambayo wataleta watu, kwani wakiwaleta hao viongozi wengine waandishi hawatakuja?
Yaani wawahusishe wadau moja kwa moja.
Waandishi watakuja. Si unaona hata comments ukizisikiliza za wale ambao walikuwepo pale wakati wanamshauri kocha, ukisikiliza unaona kabisa kwamba yani haziko relevant yani, na sio kosa lao, ni kwa sababu wao kwa sababu AFCON haijaisha.
Hawako.
Kama mtu anakuambia kwamba nimetizama tangu mwanzo hadi mwisho, wakati mwisho haujafika bado, yani anamaanisha ameangalia mechi za Taifa Stars.
Yaani nilitaraji kusikia comment ya kwamba ligi msimu ujao kulikuwa na changamoto hizi, pengine Makata, lakini AFCON haihusiani kabisa hata na Makata.
Alafu hii ni ligi daraja la kwanza. Ya, hii ni ligi daraja la kwanza. Ni ligi ngumu. Haihusiani hata kidogo. Yeah. So, yani kuna vitu ambavyo yeye pale ameenda kama kuzungumza na watu ambao hawamsikii.
Hana mtu wa kumchallenge si.
Yani hata kumsikia sijui kama wanamuelewa. Anyway, lakini kikubwa ni kwamba ametambulishwa na ni jambo la msingi. CECAFA Kagame Cup imeendelea jana. Azam FC wamepoteza mchezo dhidi ya KCCA wakati TP Mazembe wakichuana vikali sana na KMC. Bryson Bichwa anatujuza zaidi.
Mashindano ya kikanda ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2019 hii leo yamefikia siku yake ya nne, na hapa nilipo katika uwanja wa Nyamirambo uliopo jijini Kigali kuna mitanange miwili muhimu sana. Mtanange wa kwanza ambao unatarajia kuanza sasa hivi mpaka saa 2 kwa saa za Afrika ya Mashariki ni ule ambao unakutanisha timu ya wana Dar es Salaam KMC pamoja na TP Mazembe kutoka nchini DRC. Lakini hapo awali nimezungumza na Watanzania waishio jijini Kigali ambao wamewaomba Watanzania wenzao wanaoishi nchini Rwanda kujitokeza ili kuweza kuzishabikia timu zao ambazo zinawakilisha taifa lao.
Nyumbani ni nyumbani, tunabidi wajitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi kwenda kushabikia timu zetu. Nadhani umeona hata tulikuwa kwenye mashindano haya makubwa ya AFCON, timu yetu haikufanya vizuri. Inabidi serikali au viongozi wa TFF waongeze nguvu ili na sisi siku moja tuje tutoke kifua mbele katika mashindano makubwa.
Huku mashindano haya yakiendelea, baadhi ya Watanzania wanaoishi jijini hapa wamesema wanayo imani na timu ya KMC ambayo inaenda kukipiga na TP Mazembe.
Kiwango chao ni kizuri, na mimi napendelea sana timu ya KMC kwa sababu hiyo timu imeonyesha kiwango cha hali ya juu sana.
Mbali na KMC, labda Azam, kiwango cha timu hiyo hauridhishwi nacho?
Hata Azam vile vile nalizika nayo, lakini sasa Azam wanabidi wajitume sana kutokana na mchezo wenyewe ulivyo na jinsi mechi zao zinavyoendelea.
Watazamaji wa ITV kupitia kipindi cha michezo, msisite kupata matokeo ya mchezo huu hapo kesho asubuhi katika kipindi chetu cha Kumekucha. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Nyamirambo uliopo jijini Kigali, mimi ni Bryson Bichwa, ITV.
Asante sana Bryson Bichwa, na ni kweli mechi hiyo ilichezwa usiku, hivyo matokeo yalikuwa hayajapatikana bado wakati ripoti hiyo inakuja, lakini KMC nao walifungwa bao 1-0 na TP Mazembe. Unafikiri kuto kushiriki kwa timu kama Simba na Yanga kwenye mashindano haya Kuna madhara gani kwao na kwa Tanzania kwa ujumla jinsi tunavyochukuliwa na CECAFA?
Naam, kwa nikitizama kwa maandalizi ya msimu mpya, haya yalikuwa ni mashindano sahihi sana kwa upande wao, lakini nafikiri wao wameangalia kwa ule ubize wa tournament. Tournament inahitaji uwekezi zaidi, nguvu kubwa na wachezaji wapambane, lakini wao wanaiangalia katika pre-season, wachezaji wanatakiwa kupata zile mechi ngumu ngumu kama hizi, matokeo yake wanaweza kupata majeraha, then katika msimu mpya wakaanza akiwa majeruhi. Nafikiri wameangalia kwa engo hiyo, lakini wameangalia pia ubizi wa mashindano yenyewe yanaenda kuisha siku chache kabla ya kuanza kwa ligi kuu, na ndio maana wameenda kwa engo hiyo kwamba maandalizi ya msimu wao nahisi hayahitaji mashindano kama haya.
Sasa.
Lakini mimi nafikiri mashindano yalikuwa ni sahihi kwa mtizamo wangu, yalikuwa ni sahihi kwao kwa maandalizi ya msimu. Hebu imagine kwa timu kama KMC tayari imeshakutana na TP Mazembe kwa muda mfupi tu, imecheza nao TP Mazembe, alafu inakuja kwenye ligi kuu tayari inakuja kikosi tayari combination ishakubali, kwa sababu unaona KMC wameshasajili wachezaji wengi wapya wapya. Umeona Salim yeye mechi yao ya kwanza ile ameshinda goli. Mechi hii ya pili pia umeona wachezaji wanaanza kuelewana. Mechi ya jana usiku umeona wachezaji wa KMC wameanza kuelewana, yani ile cream mwalimu anaanza kuipata first 11 kwenye mashindano. Kwa akija kwenye mashindano haya anajua nani wa kumselect, nani wa kwenda kumpa matokeo.
Lakini kuna
Na ukiangalia KMC wana kocha mpya na wana wachezaji wengi wapya.
yeah. Lakini kama labda KMC wamemaliza. Unajua nafikiri Yanga na Simba bado hawajamaliza. Kwa mfano, Yanga nafikiri changamoto yao kubwa ni hivyo, kama hivyo kocha hayupo. Sasa ukisema upeleke timu kule na kocha msaidizi, kocha akija naye hawajaona kile ambacho kimefanyika kule. Lakini ukiangalia Simba kama vile bado wanaendelea kufanya usajili. Yaani kama vile bado hawajaanza pre-season. Labda wenyewe wanategemea kwamba watakuja kuwa wanacheza mechi za kirafiki tu. Maana hata mataifa mengine tunaona baadhi ya timu zinafanya.
Unajua Seba, mimi bado sikukatalii kwa mtizamo huo. Lakini ukiangalia mtizamo mwingine wenye faida zaidi, lazima uangalie mtizamo ambao una faida zaidi ndio uweze ku-implement. Na ukiangalia katika mashindano haya, faida yake ni kwamba timu zote hizi zinashiriki klabu bingwa Afrika. Na huko kwenye mashindano ya klabu bingwa, you never know, unaweza ukakutana na hao hao kina TP Mazembe ambao una kocha.
Sasa ukienda bila kocha utajuaje mipango?
Mimi naamini siku zote mpango wa technical bench sio wa kocha mmoja mmoja.
Sasa Tanzania.
Technical bench inakuwa na mpango wake ambao kocha msaidizi anaujua mpango wa mwalimu mkuu.
Sasa hiyo unaamini kutokana na Msaba,
Ndio maana mwalimu mkuu akifika anamwambia kocha msaidizi waandae hao, panga koni au wafanye.
hiyo unaamini kutokana na taaluma yako au unaamini kutokana na jinsi Tanzania reality ilivyo?
Kama kwa Tanzania kibongo bongo sikatai, kwa sababu bongo kuna matatizo mengi.
Kwa hiyo ndio maana sasa hawawezi kupeleka hivyo.
Lakini professionally team lazima iwe na, yani technical bench lazima iwe na mpango mmoja. Yani tunaamua this time around tunafanya hiki, tunafanya hiki.
Sasa sio kwetu hapa.
Lakini ikitokea mwalimu msaidizi anafundisha 442, mwalimu mkuu anakuja kufundisha 4-3, 4-3 labda 5-1, hiyo itakuwa ni vitu viwili tofauti. Yaani lazima kuwe na mpango madhubuti wa benchi la ufundi.
Ndio, sawa sawa.
Ndio nazungumza kitu kimoja. Lakini all in all tuachie wenyewe, tuangalie msimu mpya utakapoanza itakuwaje. Kwa sababu nakumbuka last time KMC wametoa sana ushindani kwa timu hizi za Simba na Yanga. Hebu imagine wakitoka huko na moto wao waje huku kwenye ligi itakuwaje? So tutakuwa naona hao ni wa kawaida tu, tutapambana nao. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu zaidi. Tayari ratiba ya ligi kuu tayari imekwisha tolewa pia. Inamaanisha kwamba ligi ipo mbioni kuanza hivi karibuni. Tumulike mengineyo ambapo wadau wa soka wakiwemo viongozi wa siasa hapa nchini wamekosoa vikali shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa kuvunja mkataba na kocha wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars Emmanuel Amunike na kusema kwamba TFF ndio walikuwa na wajibu wa kuwajibika juu ya Taifa Stars kufanya vibaya katika mashindano ya AFCON huko Misri.
Akiongea na ITV, kiongozi huyo amesema uongozi wa soka haujaweka mazingira mazuri kwa mwalimu huyo na kutokuwa na wachezaji wenye viwango vya kucheza Ulaya ni sababu ya soka la Tanzania kufifia, na kwamba mwalimu alipaswa kupewa muda, vinginevyo viongozi nao wanapaswa kujiuzulu, huku wadau wengine nao wakiwa na maoni tofauti.
Na management nzima ya TFF na hata huko wizarani, watu wawajibike, watambue kwamba wana responsibility. Ndio tuanzie hapo, alafu tuweke mipango ya muda wakati muda mrefu wa namna bora ya kunyanyua michezo na kuzitayarisha timu zetu kwenda kwenye mashindano.
Sasa miaka 39 iliyopita tulipokwenda tulifanya vizuri sana kuliko tulivyokwenda hii juzi, kwa sababu miaka ile 39 nyuma angalau tuliweza kupata pointi moja, lakini mwaka huu tumeshindwa hata kupata pointi moja.
Matatizo yako mengi sana, lakini pia kocha ni mojawapo, kwa sababu ukiangalia kwa ujumla Kuanzia maandalizi, kuangalia namna tulivyocheza kule Misri, kuangalia namna tulivyokuwa tunacheza kule Misri, utagundua kwamba matatizo yako mengi sana. Lakini hatuwezi kusema kwamba tatizo kubwa la timu ya taifa ya Tanzania ni kocha. Matatizo yako mengi, lakini kocha pia ilikuwa ni mojawapo ya sababu za timu yetu kufanya vibaya kwenye mashindano.
Mwalimu Amunike amedumu katika kiti hicho kwa miezi 11 pekee na ndiye aliyeivusha Tanzania kufuzu mashindano ya AFCON baada ya miaka 40. Kutoka Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo, ITV.
Asante sana Hemedi Kivuyo kwa taarifa hiyo. Lazima tuchakate mawazo ya watu. Sio mbaya. Watu wana mitizamo tofauti Seba juu ya Amunike.
Yeah.
Wewe sijui una mtizamo gani? Ni sahihi kuondoka?
Hapana. Hapana kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu hatujamuona yeye Amunike kazi yake. Yeah, Amunike amepewa timu ikiwa tayari imeshaanza michakato ya kufuzu, akatusaidia kufuzu. Tukaingia AFCON, tumeingia AFCON, tumeona changamoto tulizozipata AFCON zilikuwa ni kwa sababu gani? Sio changamoto za kimfumo, ni changamoto za kiwango chetu. Kiwango chetu kilikuwa duni. Sio changamoto za unajua kuna tofauti kati ya changamoto za kimfumo na changamoto za kiwango. Mfumo ndio wa kocha, kiwango ni cha wachezaji. Mbwana Samatta baada ya mashindano, mchezaji ambaye ndio mchezaji mwenye kiwango kikubwa kuliko wote tunayemtegemea Tanzania sasa hivi, akasema kwamba kwa jinsi alivyoona mashindano ya AFCON amegundua yeye inabidi akaze buti. Ndio interview yake ya mwisho Samatta wakati anaondoka. Yeye mfungaji bora wa Ubelgiji anasema inabidi akaze buti kama anataka kuja kushindana na watu kama hawa wa huku kwenye michuano ya AFCON. Sasa tu kama yeye ndio mchezaji tunayemtegemea na anaona kwamba yeye kiwango chake bado sio cha AFCON, wewe unafikiri hawa wachezaji wetu wengine wa KMC, wa Stendi, wa Simba, wa Yanga, wao wanatakiwa wakaze buti kiasi gani? Kwa hiyo mimi ukiniuliza naona ni matatizo ambayo yanatokana na yani solution iliyokuwa inatakiwa sio kocha.
Lakini Seba ndo tutoke bila pointi hata moja, yani huoni kama tatizo ni kocha?
Na hapana, sioni kama tatizo ni kocha.
Mbona hapa Tanzania bara wakati timu inafanya vibaya kwenye timu ya Serengeti Boys inashindwa kufanya vizuri kwenye AFCON ya vijana, alishushiwa lawama kocha tena hata kabla ya mashindano kuisha, na baada ya mashindano tukavunja technical bench.
Yeah. Lakini hebu angalia Serengeti Boys imeanza kutengenezwa kwa mfumo gani? Sisi AFCON tumeanza kutengeneza mipango ya AFCON baada ya kufuzu. Ndio mipango yetu imeanza. Sisi hatujawahi kuwa na mipango ya kushiriki kwamba tutashirikije AFCON. Sisi tulikuwa tunafanya kazi tufike. Sasa tumefika, tunataka tena tushinde.
Yaani kinachokera zaidi ni kwamba tunafungwa hadi na Kenya.
Hatuwezi.
Kenya. Kenya yani Kenya.
Tuangalie Uganda. Tuangalie Uganda. Uganda mwaka huu wamefanya vizuri sana. Msimu wa kwanza walioenda, msimu uliopita walifanyaje? Hawakushinda hata mechi moja.
Kwa hiyo naamini na sitapita njia kama ya Uganda.
Lakini hawakufukuza kocha. Sasa si ndio? Yaani kwamba sio kwamba lazima, lakini yani kwamba mimi sioni kama tatizo letu ni kocha. Mimi nilikuwa nafikiri michuano
Lakini Seba hapo hapo mwalimu huyu huyu Amunike ndo alikuwa anapanga mifumo ya Msuva cheza kama kiungo mchezeshaji, Msuva cheza pembeni, yani haeleweki. Nakumbuka mechi ya mwisho ya Kenya Msuva alicheza kama kiungo mchezeshaji. Lakini all in all, pamoja na yote kwamba ametupa goli katika mechi hii, lakini bado timu ilionekana kutepeta pia. Mechi ya mwisho dhidi ya tulienda kumaliza na nani hawa kwenye mechi ya kundi letu na Algeria, kamtia Msuva pembeni.
Algeria. Algeria. Ndio.
Lakini Watanzania wote wanaamini Msuva huwa ni mzuri kwenye namba 11 na namba 7. Wewe unamwekaje katikati?
Hawa Tanzania wenye taaluma ya ukocha au wa Tanzania tu?
Lakini hata Msuva mwenyewe anafahamu yeye akikaa upande gani ndo anakupa matokeo. Nakumbuka Msuva kwenye mechi dhidi ya hawa hawa Algeria kuwania kufuzu World Cup, alikuwa na madhara zaidi alivyokuwa akitokea pembeni kipindi kile mechi timu hii ipo chini ya Mkwasa.
Sawa sawa.
Sawa, na alikuwa ni mtu ambaye anatoa pia pasi za mwisho nyingi anavyotokea pembeni. Lakini tulizikosa hizi.
Ndio.
Boko unamwekaje pembeni?
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe hebu tupangie kikosi, hebu tupangie kikosi chako vizuri ili wakati, sababu bado kocha anatafutwa.
Boko hawezi, Boko sio mzuri kwenye dribbling. Mimi na hoji ili uibue hoja zako.
Bado bado kocha anatafutwa. Kwa hiyo kwa sababu mimi sina taaluma ya ukocha. Mimi ninachoangalia ni kwamba
Lakini wewe upo kwenye soka unafahamu kwamba kuna vitu unavifahamu hivi vinakaje.
nafahamu kwamba mpango wa soka ni mpango wa miaka 10 na kuendelea. Mpango wa soka sio mpango wa wiki mbili wala mwezi mmoja. Ndio ninavyofahamu.
Tutarudi hapo sasa.
Kwa hiyo sikiza, Misri wamefukuza kocha wakati mpango wao ni wa mwaka 2030. Umeelewa? Lakini washawahi kuchukua, huo ni wa michezo, mpango wa michezo sio wa soka.
Sasa kwa nini wasiendelee kuwa na kocha kama mpango wa muda mrefu?
Washachukua kombe mara 4, umeelewa? Mara 3 mfululizo mpaka wakapewa kombe lenyewe. Hawa ni mabingwa wa kihistoria. Wao mashindano yale ni ya kwao, umeelewa? Wao kutolewa kwenye hatua ya 16 bora, hiyo kwao sio kitu cha kawaida.
Ni aibu.
Tena na timu gani wametolewa? Na best loser. Umeelewa? Kwao wao, kwa level yao na rank yao ya soka, wakiwa na mchezaji bora wa Liverpool, wao sio jambo la kawaida. Lakini sisi kwa kundi tulilokuwepo kwanza, je, kweli tulikuwa na nani ya kufuzu? Moja. Pili, tunatafuta
Tulikuwa kufuzu sio issue. Yaani kwenda 16 bora ilikuwa ngumu sana Seba.
ndio. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta pointi tu ili za nini sasa?
Tungepata hata pointi 3. Yaani hizo ndio tukianza kufanya tathmini. Yaani wewe kweli unaenda kwenye mtihani unataka uwe wa kwanza wakati hata maksi 5 tu hujazipata kwenye mitihani yako ya nani ya nyuma. Pata kwanza maksi fulani afu ndo uanze kutathmini kuanzia pale.
Inabidi tujitathmini sana. Natamani Watanzania wengine wawe hawawazi kama hivyo kwamba kocha ndo tatizo.
Unajua mimi bado mimi nilikuwa na shida na mifumo ya kocha. Sina shida na kocha, mifumo ya kocha nilikuwa simuelewi. Lakini kama tatizo ni kocha, tatizo ni kocha au ni wale wanaomuinterview kocha kuja kuicoach timu yetu?
Hapana, kocha huwa hawi interviewed, anaangaliwa tu mafanikio aliyopata kule basi.
Sasa hao wanaomwangalia ni kile nani wanaomwangalia mpaka wamleta leo hii ndo wanagundua kwamba kocha huyu alikuwa hana records za kufundisha timu ya taifa. Na je, tulienda Misri kujifunza sisi au kumfundisha kocha apate uzoefu?
Anyway, tutazungumza hapa kuhusu mipango ya CHAN kwamba timu inaendaje kwenye CHAN na kocha mpya, maana kocha mpaka sasa bado hajatangazwa.
Lakini sasa Seba, wakati huo huo aliyekuwa kocha wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amesema hata kwa dawa akiitwa kuja kufundisha Taifa Stars hayuko tayari.
Ndio.
Tumsikilize baba, tumeongea naye kwa njia ya simu. Kabla Seba tujaenda kwa Mkwasa, kulikuwa na fununu za nani kuondoka, nani Hemedi Morocco Lakini baada ya inakuwaje hii inakuja baada ya kuondoka nani Amunike, Morocco naye anaomba kuondoka.
Hemedi Morocco. Hebu tumsikilize. Tumsikilize kwanza Hemedi Morocco.
Zitakuwa so yani habari ambazo hazina uhakika yani. Sasa sometimes mimi nashindwa hata kusema, sio.
Lakini
Habari za mitandaoni, mitandao gani hiyo?
ndo tupe msimamo wako.
Sasa hata hizo habari za picha mimi nasikia tu, ya official kwa barua na nini na nini. Of course washatangaza. Lakini mimi siwezi kuzungumzia chochote kwanza habari hizo.
Lakini ni kweli umeandika barua kutaka kukaa pembeni?
Nakwambia mimi siwezi kuzungumzia lolote habari hizo. Mimi nafikiri kuna watu wana cook story tu. Watu wana cook story tu hizo. Nakwambia watu wana cook story tu. Mimi nafikiri swala tuliache kama lilivyo kwanza, kwa sababu bado halijawa official, ushamfahamu.
Na vipi?
Na kama nimeandika barua TFF wao watasema, watakapo prove wao ndo kila kitu kitakuwa kiko wazi, sio?
Aya, ni Hemedi Morocco akizungumza nasi kwa njia ya simu kwamba yani kama mwisho wa siku kamaliza kwamba kama nimeandika barua TFF wao ndo watasema, tuachie wao ndo wataamua. Yani kana kwamba hii taarifa ina ukweli ndani yake. Yani kocha msaidizi naye anaomba bana, bora nikae pembeni.
Sasa kama kocha msaidizi naye ataomba akae pembeni, hapo ndo tutajua kama tatizo lilikuwa kocha au kocha mwenyewe. Maana ni mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu. Hata yeye anatamani, kwa sababu tunaweza kusema yule Amunike anataka tu hela. Yeye anataka tufungwe kwa sababu yeye sio Mtanzania, yeye Mnigeria. Anataka si tufungwe, ndio maana anapanga panga mipango yake tu, hana mpango wa sisi kushinda. Lakini huyu ni mwenzetu Mtanzania, yeye atajua zaidi. Hebu twende kwa Charles Mkwasa naye mkocha wa zamani. Yeye amesema akipewa tena nafasi hawezi kwenda kuifundisha timu hii.
Sitokuwa tayari.
Kwa nini pengine?
Sitokuwa tayari tu kwa sababu ambazo siwezi nika disclose kwenye public.
Lakini unafikiri ulikuwa ni wakati mwafaka kuachana na Amunike?
Kwangu mimi naona haikuwa mwafaka kwa sababu nafikiri ingekuwa kwa sababu kuna mechi, kuna task hapo mbele. Sasa labda wangetoa fursa hiyo baada ya kuona kwamba sasa mambo yameshindikana, basi wakachukua decision hiyo. Lakini kwa sababu iko ndani ya uongozi wa TFF siwezi kawaingilia.
Na vipi wewe binafsi fedha zako alikwisha kumalizia?
Of course ni swala la personal issue, lakini kiukweli bado nafuatilia, bado sijafanikiwa kupata, lakini bado nina imani kwamba naweza nikapata.
Na hii ndio maana umeamua kwamba hautakuwa tayari hata ukifuatwa tena kuifundisha timu ya taifa?
Hapana. Basi tu, yani nasema hivyo kwa sababu nafahamu mwenyewe, siwezi nikasema mbele kwenye public.
Na unatoa rai gani sasa kwa TFF ikiwa hivi sasa bado anatafuta kocha na kuelekea michuano ya CHAN, nini kifanyike?
Ya, kutafuta walimu wazuri, kuwaamini na wapate muda Naamini kwamba tunaweza kufanya vizuri. Kenya sio timu mbaya, ni timu nzuri, inabidi umakini uwepo wa kutosha sana, na wale watakaokuwa wamepewa kama ni wazalendo basi wapewe support kubwa kama walivyopewa wengine wageni.
Haya, tulichomuuliza kocha Charles Boniface Mkwasa, na sisi tunataka tukuulize na wewe mtazamaji, unaweza kupiga simu sasa hivi kupitia 0677333000, 0677333000, tuambie nafikiri nini kifanyike kuelekea CHAN. Hatuna kocha, tunasikilizia kocha hapa, tupate kocha mpya ambaye kwa haraka haraka sidhani kama tunaweza kupata kocha wa kudumu kwa haraka hivi, kwa haraka. Unless otherwise kama TFF walishaanza kuzungumza na kocha mwingine kabla ya kumfukuza Amunike.
Yeah.
Yeah, lakini wewe kwa maoni yako nafikiri sasa hivi tunaweza kufanya nini sasa haraka haraka kuelekea mchezo dhidi ya Kenya wa kuqualify?
Mechi dhidi ya Kenya, Wakenya tayari wanakuwa na jeuri ile kwamba tayari tushawabutua mabwana. Kwa ile ni tayari ni pointi moja wameshaipata ya kutufunga.
Na hawana kocha.
Lakini sisi kumfukuza kocha ni pointi nyingine ya kuongezea confidence kuja kutumaliza. Kinachotakiwa kufanya tumtafute kocha mwenye technique zaidi. Nafikiri ni hawa hawa ambao wanawafahamu wachezaji wetu wa ndani. Michuano ya CHAN inahusisha wachezaji wengi wa ndani. Ukiangalia kule kwenye mashindano yale makubwa ya AFCON, wachezaji wengi professional tulikuwa nao. Kina Himidi hao, kina Samata, kina Msuva, wengineo wengi, kina Adi Yusuf. Lakini hapa tutawatumia wale wale wachezaji wetu kina Boko, kina nani. Nafikiri ni wakati sasa wa kumpata kocha ambaye anajua namna ya kuwatumia vizuri na kupata matokeo. Na nafikiri katika mpango huu wa TFF katika kuwa na kocha ambaye anaweza akatuvusha huko kwenye michuano ya CHAN, ambapo mechi ya kwanza tutacheza na Kenya ya kufuzu. Tunahitaji kocha ambaye anawafahamu wachezaji wetu. Na katika system ya makocha ambao naona Tanzania bara, huwezi kumwacha kocha Hemedi Morocco kwa sababu ndo kocha pekee ambaye alienda na Zanzibar Heroes kwenye michuano ya CECAFA na akafanya vizuri akiwa na wachezaji hawa hawa asilimia kubwa, si ndio? Lakini sisi kuna makocha kama kina Hemedi Morocco, makocha kama kina Salum Mayanga ambaye alikuwepo pia kwenye technical bench, anafahamu namna ya kuipanga timu yake ya taifa. Kilichotokea kwenye timu yetu ya taifa ni namna tu ya kuipanga timu. Na nafikiri hata Hemedi Morocco inawezekana hata hii mpaka kufikia maamuzi ya kusema nikae pembeni, inawezekana pia ndani ya benchi la ufundi kulikuwa na ushindani mkubwa sana ama mabishano makubwa sana baina yake yeye na kocha mkuu. Inawezekana kocha mkuu anaamini katika mfumo wa kujilinda zaidi, Hemedi yeye anaamini katika mfumo wa kushambulia kwa sababu anafahamu na wachezaji wake wengi wa Tanzania bara kwamba ukimpanga huyu hapa anaweza kukupa matokeo. Lakini asilimia kubwa tunaona wachezaji wengi walikuwa wanapangwa kwenye mfumo wa ukabaji zaidi. Ndio maana timu inawezekana ilikuwa haipati matokeo vizuri, na hiki kilitugharimu hata kwenye mechi ya kufuzu AFCON dhidi ya Lesotho kule kwao. Watu wengi wakawa na doubt, iweje timu kama Lesotho ni ya kawaida sana kwetu, ni level zetu, imetufunga vile na tumeshindwa kurudisha goli kwa sababu mfumo alikuwa anacheza mwalimu ulikuwa ndo ule. Lakini mwalimu hivi karibuni Amunike alikutana na Waziri Mwakyembe wakazungumza, ilikuwa kulikuwa na mpango wa muda mrefu namna gani wataikwamua Tanzania katika soka. Lakini TFF immediately wamemfukuza. Wakati huo TFF wanasema kuna kamati ya dharura ambayo itakuja kukaa kuja kupanga mpango wa kuja na kocha mpya. Sasa watu tunapata shaka pia na TFF. Ndio maana hata viongozi wa siasa wanasema kwamba bora wao wa TFF ndio wajiuzuru kwa sababu huu mpango tumeshindwa kufanya vizuri kwa sababu ya wao madhaifu yao, sio kocha. Kwa sababu gani? Leo hii tunasema kamati, unasema TFF wamefikia makubaliano kuachana na kocha Amunike. Mmefanya tathmini zipi na muda ule wa kamati ya dharura ndio ije iteue kocha mpya? Mimi nilitarajia huo mpango uje baadaye, baada ya kufanya tathmini na mwalimu tulipokosea ni wapi, alafu kamati ya dharura ije na mpango wa kumtoa kocha huyu kuachana naye, na hiyo ije tayari imeshajipanga kuja na kocha gani ambaye atarithi mikoba, kwa sababu ni muda mfupi tunaelekea kwenye michuano ya CHAN Seba. Itakiwa kocha ambaye anatakiwa kuiongoza timu ya taifa awe selected baada tu ya kufukuzwa kocha Amunike.
Sasa hivi tufanyeje? Maana ndio tushamfukuza tayari.
Sasa hivi kama nilivyosema awali kwamba tushafukuza Amunike. Sasa nini kifanyike? Kama tumefahamu mapungufu ya Amunike ilikuwa ni kupanga kikosi, ndio maana matokeo tulikuwa hatupati.
Hayo ndio yalikuwa mapungufu yake.
Maana ndio mapungufu ambayo binafsi mimi niliyaona na hata wengine wa TFF inawezekana ni kwa sababu hiyo.
Hata TFF itakuwa inawezekana ni
Sasa wao wanatakiwa kufanya ni kuangalia kocha gani ambaye akiwa na timu hii amefanya nayo vizuri. Kuna tetesi ambazo zinaenea chini chini kwamba huenda Amininje akapewa pia akawa kama caretaker wa hii timu. Lakini bado Amininje sitaki kushauri sana, hata yeye, hata kama ni mimi ningekuwa Amininje nisingekubali kuingia kuifundisha timu. Kwa sababu gani? Tayari nimekwisha kuwa nayo timu ya taifa ya kwenda kwenye mashindano ya CECAFA, sikufanya vizuri.
Nilirushiwa maneno mengi sana ambayo ya kunifanya mimi nionekane si lolote si chochote, hata kama nina uwezo mkubwa kwenye soka. Kwa hiyo kama ni hivyo, it's better nikae pembeni nimwachie mzawa ambaye anaweza akafanya kitu, alafu mimi nikabaki kama mshauri.
Tuna Pamba. Pamba kutoka Mwanza. Pamba kutoka Mwanza, karibu.
Unajua bana, tuko vitani sasa hivi.
Sawa sawa.
Na huko tuko vitani tunataka tuende kocha tumemwacha, hayo tuyaache hayo sasa. Tuangalie sasa iliyoko mbele yetu. Na kwa yako mbele yetu sasa tunaangalia tuko vitani. Kwa hiyo tutafute kocha wa Tanzania mzawa atufundishe timu yetu sasa hivi.
Sawa sawa.
Na kwa Monica alikuwa ameshaandaa wachezaji, tuongeze wachache ambao alikuwa amewacha wale wa nyuma kwa kama Ajibu na wale wengine, ili tuimarishe pale wachezaji ili timu iende.
Sawa sawa Pamba.
Kwa sababu sasa hivi tukianza tuna kufanya hiki kufanya hiki tunapoteza muda, muda wenyewe umeisha.
Sawa sawa.
Tutafute mtu, tutafute hiyo kamati sasa hivi ilikuwa imekaa tayari na kuchagua kocha, kwa sababu muda ni mfupi.
Haya. Asante sana Pamba.
Tukiangalia tumemwangalia Amunike, tumemwacha tayari Amunike, tumemwacha huyo. Kwa hiyo tuangalie ya mbele sasa.
Sawa sawa. Haya, kingine ambacho kinatakiwa ni kitu cha aina gani? Kwa mfano, kocha kweli tutampata lazima. Wachezaji wetu sasa wanatakiwa wawe na ari ya namna gani ili kuhakikisha wanaenda sasa kufanya makubwa zaidi kwenye michuano hii, kwa sababu hata wao baadhi yao walikuwa tayari wana kocha huyu, washamwamini, wanamsikiliza. Sasa wanaletewa mfumo mpya, wao inabidi tuwaweke kwenye saikolojia ya namna gani sasa kuelekea mashindano haya ya CHAN,
Asilimia kubwa ni kujitune wao wenyewe wachezaji ya kufuzu CHAN.
kuelekea mashindano ya kufuzu.
Manake CHAN yenyewe hiyo tunaizungumza, tunataka tufuzu, na penyewe tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Nafikiri ni wachezaji wenyewe ni kujitune na kusahau. Unajua, alizungumza Bakari Shime kitu kimoja kwamba ili ufanikiwe katika mchezo wa mpira wa miguu lazima unapotoka kushindwa usahau yale matokeo yaliyopita. Hata kama umeshinda mechi iliyopita sahau, afu anza kuwaza inayokuja mbele yako, utakuwa unafanikiwa zaidi hasa katika kushinda kwenye mechi zako. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe kwanza ni kujitune, kuangalia kwamba tunapambania taifa na tunachotakiwa kufanya hivi sasa ni kusahau yale yaliyopita na kuwaza yanayokuja. Hivi sasa taifa linatutegemea, tunahitaji nini? Kushiriki michuano ya CHAN. Lakini napata shaka sana kwa sababu nafikiri kambi ya michuano ya CHAN ianze mapema, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi za ndani, wachezaji wetu wa ndani wengi wapo kwenye pre-season, wako kwenye mapumziko, umeona?
Kwa kio
Kwa kuwatoa pale na kuja kuwaleta, utakuta mwingine tayari amekwisha ongezeka uzito, mwingine tayari alikuwa na mishe nyingine kabisa huko, alafu unamleta tena kwenye pitch aje akupe kile unachokitaka, ni ngumu. Tofauti na wenzetu kwenye mashindano ya kimataifa unakuta na wachezaji wale wa ndani walikuwa wanawatumia sana. Sisi asilimia kubwa walikuwa hawatumiki sana kwenye mashindano yale ya AFCON, na hawa licha ya kuwa wameitwa walikuwa wanakaa benchi asilimia kubwa, wanatokea benchi, wanakaa benchi, ndio hao kina Boko. Kwa hiyo hata ukija huku utachukua muda sana kumtengeneza aje kwenye fitness ile ya game, na asilimia kubwa utawaita, naamini wataitwa wachezaji wengine ambao wanacheza ligi za ya ndani, sio? Kwa hao watakaoitwa asilimia kubwa unaona walikuwa hapo kwenye mapumziko. Umeona? Kwa hiyo unavyowaleta inabidi kuanza mazoezi mapema, maandalizi ya kambi iwe ni mapema ili kuja kupata ile fitness ambayo inaweza ikatuweka katika hali nzuri kwenye mashindano haya ya CHAN. Nafikiri kuna kazi sana, kazi sana kuhakikisha tunafuzu huko. Na mimi sitashangaa Seba kuona hatutafuzu, sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatukwamisha sisi hapa Tanzania.
Sawa sawa, soka sasa hivi limemea kwenye sayansi zaidi, na kocha ndio kati ya watu, yani ndio kati ya kiungo muhimu kabisa, na ndio maana akifaulu anasifiwa sana, lakini pia akifeli analaumiwa sana. Hatukumtendea haki Amunike, alipofaulu hatukumsifia sana, ila alipofeli, na sidhani kama amefeli, ila Taifa Stars ilivyoshindwa kuperform lawama zote zilikwenda kwake.
Yeah. Lakini tulimpa mkataba wa miaka 2 of course.
Tulikuwa tunazihamisha tu lawama. Tulikuwa tunahamisha tu lawama. Lawama ya kwanza ikawa kupanga, kwa sababu hakumpanga mtu fulani.
Iende kwa mchezaji.
Baadaye alivyompanga lawama ikawa kwamba kwa nini huyu alipangwa kulia. Alivyopangwa kulia ikawa kwa nini Ajibu hakuitwa. Yaani tulikuwa tunamhamishia tu lawama.
Yeah.
Anyway, mimi nafikiri ambacho tunahitaji kufanya sana kwenye kufuzu kwenda CHAN ni pamoja na kusali sana. Hebu tuombe sana jamani.
Tuombe sana, yeah.
Tuelekee kwenye anga la kimataifa ambapo wenzetu wanaoshiriki michuano hiyo pia timu kubwa kubwa tu kama Ghana na wenyewe wametolewa. Na baada ya Ghana kutolewa, Kevin Prince Boateng, mchezaji wa zamani wa timu ya Black Stars hii, akawakejeli kupitia mtandao wa Twitter, anasema no Kevin, no Prince No Boateng no party. Yaani kama mimi nisipokuwepo kwenye kikosi hamwezi kufuzu.
Hamwezi kufurahia.
Tukumbuke yeye alikuwa na figisu na shirikisho, Kevin Prince Boateng, mchezaji ambaye alienda kwa mkopo Barcelona hivi juzi juzi na amemalizia, ndo alimaliza msimu uliopita huko. Alikuwa na msala na shirikisho na chama cha soka cha Ghana kwa sababu zinazosemekana kuwa ni za kinidhamu. Unajua wachezaji hao ambao wamekuwa, huyu amezaliwa Ujerumani na amekulia huko, wanakuwaga wepesi sana kuleta figisu kwa sababu wanajua haki za wachezaji.
Wanaitwa waleta figisu kwa sababu tu wanajua haki.
Ndio maana yangu.
Inawezekana sio waleta figisu.
Yani wanaitwa waleta figisu kwa sababu wanajua haki zao. Wao wanakuja kuleta changamoto kwa sababu wao wanajua haki za wachezaji. Wanajua wachezaji wanatakiwa walipweje, wanajua wachezaji wanatakiwa wafanyiwe nini. Kwa hiyo vile sawa sawa.
Wawe treated vipi kwenye kambi yao.
Na ndio maana wachezaji wote ambao wanaletaga hizo zinazoitwa figisu ni either wachezaji wa ndani ambao wameshafika katika level ya juu au wachezaji ambao wameshakuliaga nje wakaja wakachezea tu timu zao za taifa.
Yeah.
Unaona kina Samuel Eto'o, kwa mfano Kevin Prince Boateng yeye alifungiwa pamoja na Sulley Muntari. Muntari ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa Inter Milan.
Mfanya makubwa kwenye timu yao ya
Yeah. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji ambao akishafika kwenye level ya juu, kwa sababu anakuwa kule sasa anazijua haki zake. Hawa ndani wenyewe wanakuwa tu wanyonge. Sasa wale wa juu wanajua kwamba mimi natakiwa ni hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Mbona hakijatimia na hoji?
Kwa mfano kama swala la kufukuza tu kocha, kuna baadhi ya wachezaji kama tungesema kwa mfano hivi Mbwana Samatta anavyozidi kukua, kuna kipindi itafika naye atakuwa na hoji kwamba mbona hiki hakijakaa hivi?
Mbona hiki yeah.
Kwa nini hiki kilienda hivi? Kwa nini, unajua? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimeendelea, lakini Boateng anaonekana kama amewakejeli kwa sababu hiyo, na kwa sababu pia yeye na Muntari inasemekana waliomba warudishwe kwenye kikosi kwa ajili ya michuano hii ya AFCON, lakini kocha hakuwaita.
Lakini
Yaani kwamba yule mwenyekiti wa chama alisema kwamba wameomba, kwa hiyo tunaliangalia hilo swala, lakini kocha hakuwaita. Kwa hiyo ni kama vile, yani ni kama kisasi fulani hivi inavyoonekana onekana.
yani bifu la watu fulani fulani hivi linaleta hasara kwa taifa. Unaangalia pia moja kati ya wachezaji wa
Ya, lakini mimi sidhani kama ni hasara kwa sababu kwa sasa hivi Boateng mimi sidhani kama bado ana nguvu za kucheza AFCON.
no, lakini experience yake ingekuwa na mchango mkubwa kwenye timu ya taifa.
Experience si Asamoah alikuwepo, Asamoah anatosha. Yes, striker. Asamoah alikuwa anatosha pale.
Asamoah atoshi.
Sasa tungemtoa nani pale? Tumtoe Ayew pale tumweke tumtoe yupi sasa pale?
Yule ni striker lakini bisho sana.
Kati ya wale Ayew wawili.
Angekuwepo tu, yani angekuwepo tungemtumia hata kama plan B.
Ayew wawili wale tumtoe yupi? Boateng aje? Plan B hawa atumike huko huko akiwa. Anyway, tuelekee kwingineko ambako kwa Ufaransa, Paris Saint-Germain wamesemaje? Wao wanasema kwamba
Wao wanasema wako tayari kumuuza Neymar baada ya Brazil huyo kushindwa kuwasili kwa ajili ya mchezo maandalizi kabla ya msimu mpya pre-season.
ndio. Pre-season, yeah. Yeah. Kwa Leonardo ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa PSG anasema Neymar alitakiwa awasili Jumatatu juzi, lakini hakuenda na hakutoa taarifa yoyote. Kwa hiyo anajiona yeye ni faza. Swala la kwanza. Swala la pili,
Hivi Neymar ana shida gani? Yaani Neymar kwenye kichwa chake anakosa washauri wazuri
too much money. Amepata hela nyingi sana ghafla akiwa mdogo sana.
au mafanikio ukiwa kwenye umri mdogo unaona sasa ndo basi yani.
Yeah. Kwa hiyo yani kumrekebisha inahitajika nguvu ya ziada. Yaani amepata mafanikio makubwa sana na amekuwa mkubwa sana kupita kiasi na ameicost sana Brazil. Ukiangalia Brazil sasa hivi wameondokana na wimbi lake yeye, ndio wameweza kushinda Copa America.
Yeah.
Umeelewa? Yaani kwa sababu yeye hakuwepo.
Yaani wameamua kumwengua, wameona Neymar ni kirusi, wakaanza kumsema sana, lakini pia Neymar amekutana nani?
Yeah. Yeah.
Lakini nilitamani avae kwenye kikosi awepo kwenye nani, kwenye kikosi hiki wakati wanachukua ubingwa, nione hata ule udambu udambu wake.
Kile kitendo cha kuwepo yeye. Mimi sikutamani kwa sababu alienda anairudisha timu nyuma.
Lakini
Yaani timu unajua kukiwa na mchezaji mmoja mkali ambaye watu wote wanamheshimu yeye na kumtegemea yeye, set of play yote inatengenezwa kumuelekea yeye. Kwa mfano sisi tuna Samatta, set of play inaelekezwa kumuelekea yeye.
naelekea kwake.
Yeah, hiyo ni kawaida. Lakini sasa Neymar, set of play inatengenezwa kumuelekea yeye, lakini yeye anaharibu. Na Leonardo alipoulizwa kama Neymar amemwambia kwamba bwana mimi nataka kuondoka, Leonardo ndio huyu tunamuona hapa. Akasema hapana, hajaniambia, lakini ni inaonekana hatuna uhakika. Lakini inaonekana tu kwamba ni mtu ambaye tayari anaonekana anataka kuondoka na anahusishwa pia kurudi Barcelona.
Na staili aliondokea Barcelona pia ilikuwa ni ya mizengo mizengo hivyo.
Sio sana, lakini swala ni kwamba tu yeye alishauriwa asiondoke Barcelona.
Alisigana na mchezaji mwenzake pale akazinguana afu akaamua.
Yeah. Alishauriwa asiondoke Barcelona kwa sababu ya PSG kitu kikubwa zaidi alichofuata ni pesa. Pamoja na kwamba kule ndo atakuwa mfalme kuliko watu wengine, lakini alifuata zaidi pesa.
Lakini alitaka kutengeneza naye ufalme wake.
Sasa
Barcelona kuna ufalme wa Messi.
sasa tuseme alivyoenda PSG ametengeneza ufalme.
Na ndo hapo sasa, yani hakuwa na bahati tu na Ufaransa, lakini angetengeneza tu.
Hamna, sio bahati. Kule kuna wafalme tayari washawekwa.
Lakini
Unajua pale wamepita kina Ronaldinho wote wamepita pale, kina Okocha wamepita pale, Ibrahimovic amepita pale, kuna Edinson Cavani sasa ndio anaongoza kwa magoli. Hao wote wamepita, wewe unategemea kwa kawaida tu ndio kapite. Bado Mbappe mnaona vitu wanavyofanya pale.
Mbappe ya. Lakini tuseme Neymar kinachomgharimu ni nidhamu tu.
Nidhamu ndio.
Nidhamu tu. Nafikiri hiki kinaweza kuwa fundisho kwa wachezaji wengi wazawa hapa nyumbani. Nafikiri mtazamaji wa ITV tuishie hapo, tumekusanyia mengi na tumekuletea hapo, umeyapata. Tukutane tena katika vipindi vijavyo vya michezo hapa ITV. Tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Naitwa Khalid Msabaha, mwenzangu ni Sebastian Koloa.